Hiyo hii hapa mara nyingi wanatumia njia hivi, anakuja kama vile analala hivi kwako, halafu yani tena hii ndio kabisa hii buzurugu anafika.
It is also known as fire carry.
Yeah. Yeah. Mzee mwenzangu.
Ndugu washiriki, nimepewa pia taarifa kwamba mmefundishwa mada moto moto kweli. Naona na nimechangamka, si ndio eh? Mmepata mada moto moto kweli na mlipata fursa ya kujifunza kwa vitendo, jambo ambalo linanihakikishia kwamba mmeiva ipasavyo. Hivyo ni matumaini yangu kwamba maarifa mliyoyapata mtakwenda kuyatumia vizuri kwa manufaa ya taasisi zenu na wananchi kwa ujumla ambao mnawahudumia. Ndugu washiriki, bila shaka mnatambua umuhimu wenu na shirika lenu la TANESCO katika kufanikisha ajenda ya nchi yetu ya kuimarisha uchumi kupitia mageuzi ya viwanda, ambapo ili kufikia azma hiyo ni lazima kuwe na umeme wa uhakika. Hata hivyo, upatikanaji wa uhakika wa nishati hiyo muhimu unategemea uwepo wa watumishi wenye afya njema na wenye ujuzi stahiki kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao. Ndugu washiriki, jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na serikali ikiwemo kujenga miradi mikubwa ya umeme kama ule wa bwawa la Mwalimu Nyerere Rufiji ili kumaliza kabisa changamoto ya upungufu wa nishati ya umeme hapa nchini hazitakuwa na tija endapo serikali haitachukua hatua za makusudi za kulinda nguvu kazi yake dhidi ya majanga na ajali ambazo zinaweza kutokea na kuathiri watumishi pamoja na kuharibu mali ikiwemo miundombinu muhimu ya shirika. Kwa hiyo kutokana na sababu hiyo ya msingi ndio maana leo mko hapa ili kupewa nyenzo za kujiepusha na madhara ya ajali na magonjwa yanaweza kujitokeza katika maeneo yenu ya kazi. Kwa sababu hiyo, ninaupongeza uongozi wa shirika kwa kuliona hilo na kuchukua hatua kwa wakati. Aidha, nirudie tena kutoa wito kwenu ninyi washiriki, muende kuyatumia vyema ipasavyo maarifa mliyoyapata hapa, ikiwemo kuwashirikisha wenzenu ambao hawakupata fursa ya kushiriki mafunzo haya kwa manufaa ya taasisi yenu na taifa letu kwa ujumla. Ndugu washiriki, kumekuwa na mazoea ya kupuuzia tahadhari mbalimbali za kiusalama, hususani miongoni mwa wafanyakazi wa muda mfupi, yaani vibarua, wanaotumika kufanya kazi za kusambaza umeme. Hivyo niwaombe mafunzo haya na mengine ambao mmekuwa mkiyapata kupitia taasisi yetu ya OSHA yawe chachu ya kuleta mabadiliko, mkawasimamie ipasavyo watu wote wanaopewa majukumu ya kusaidia kujenga miundombinu mbalimbali ya kusambaza nishati ya umeme ili kuhakikisha wanazingatia ipasavyo maelekezo yote muhimu kuhusu usalama wao ikiwemo matumizi sahihi ya vifaa kinga.
Management ya TANESCO sasa inatuonyesha kwamba commitment katika health and safety iko juu. Kwa kweli, kwa hili tunaomba mtupelekee salamu zetu, lakini na sisi kwa nafasi yetu kama viongozi, kama taasisi, tutaandika barua ya kutoa shukurani, kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yameanza toka tarehe 18 na yalikuwa katika awamu tatu, na ni mafunzo ya utoa huduma ya kwanza sehemu za kazi. Tunafahamu TANESCO mnafanya kazi ambazo ni za hatari kidogo, na sio kama kweli madhara hayatokei, madhara yanatokea, lakini hii ni katika kukumbushana, na sio kama hamjui, mnafahamu, lakini hii ni katika kukumbushana, kujengeana uelewa kwamba jamani, kuna haya masuala ambayo yanaweza yakatupata sehemu ya kazi. Je, yakitupata sehemu za kazi tunasaidianaje? Tunasaidianaje ili kwanza kuokoa maisha ya mtu, lakini kuokoa muda wa uzalishaji. Lakini mmemwona Mheshimiwa Waziri amekuja hapa na mkurugenzi wa walemavu amesema ulemavu ni hali, si ndio? Ulemavu ni hali ambayo inaweza kumpata mwanadamu wakati wowote bila hata kujifahamu. Lakini mafunzo haya yanatengenezwa ili kuweza kupunguza pia idadi ya walemavu nchini, lakini mahali pa kazi vile vile. Kwa hiyo mimi kwa kweli katika hili naomba niwashukuru sana uongozi wa TANESCO. Mimi narudi pale pale kwa sababu masuala ya usalama na afya yanatakiwa yawe embedded, yanatakiwa yabebwe na management. Management will ndio ambayo inaweza kufanya masuala ya usalama na afya yakawa implemented. Lakini kama management haina will, hakuna kitu.
Kwa hiyo sisi hii inatupa message kwamba there is a commitment ndani ya TANESCO kwamba tunataka kuokoa usalama na afya za wafanyakazi wetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kama alivyoeleza mtendaji mkuu wa OSHA kwamba hii ni hadhara ambayo imekuwepo hapa kwa siku tatu, lakini mafunzo haya yameanza toka tarehe 18. Kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, naomba sana kukushukuru mtendaji mkuu, wewe pamoja na timu nzima, lakini pamoja na taasisi zetu na washiriki mbalimbali kuleta mafunzo haya katika mkoa wetu wa Mwanza. Sio mara ya kwanza tunasikia kuna mafunzo ya OSHA, na sio mara ya kwanza tumesikia kuna ukaguzi OSHA wamepita, wameelekeza hiki, wamekagua hiki, wameendelea kuwapa elimu wakuu wa taasisi mbalimbali, wakurugenzi. Na ndio maana mimi ninachopenda kwamba wao wamekuwa sio sehemu ya kwenda kufunga tu nini sehemu za nini, hauna hiki hauna hiki. Nimeona wakitumia elimu na kuendelea kuwaelekeza wamiliki wa kampuni mbalimbali, lakini viongozi wa taasisi mbalimbali. Na mimi nimeshiriki kwenye mafunzo mbalimbali ambayo muda mwingine anajumuisha kanda nzima hii ya Mwanza. Muda mwingine mkuu wa mkoa amekuwa akinituma, huwa naenda tunashiriki nao, aidha naenda kufungua, aidha naenda kufunga, lakini napata ile dhima ya mafunzo yale. Kwa hiyo nataka niseme Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kweli OSHA, sijajua maeneo mengine, lakini kwa kanda ya Ziwa kwa kweli OSHA wamekuwa active.
Mafunzo haya kwetu yanatija sana, kwetu TANESCO yanatija kubwa sana, na kwa uhalisia ambavyo tumejifunza, yani tumejifunza ni siku tatu tu, lakini tumejifunza kitu kikubwa sana. Na ukiangalia wanafunzi hata ambao walikuwa wameshakuja na wameondoka, kila mtu amejaribu kuona kwamba haya mafunzo ni mazuri sana, sio kwa kazini tu, lakini hata nyumbani mtu anaweza akamsaidia kutokana na namna ambavyo tumejifunza na namna ambavyo walimu wetu wametufundisha vizuri zaidi. Kwa hiyo tunaona yanatija, na mtu yoyote hata kama ni mtu binafsi tu, ni tungeshauri mtu akajifunza kwa ajili ya nyumbani. Lakini pia makampuni mbalimbali, maofisini pia tuna ajali nyingi zinatokea, mtu anaweza akateleza kwenye ngazi akaumia na vitu kama hivyo. Lakini sio kwamba mtu anaweza akasema TANESCO kwa sababu tuna kazi zetu zina vihatarishi zaidi, tutaumia zaidi, mtu anaweza ukagongwa sio na nguzo akafanya nini. Lakini pia hata majumbani, ofisini unaweza ukadondoka ukaumia. Mpaka kufika hospitali unaweza ukawa kidogo umemsave mtu, umemuokoa mtu. Anaweza akawa anavuja damu, kwa namna ambavyo tumefundishwa, ukajaribu kumsaidia damu isitoke nyingi, ukamsaidia walau tatizo likawa umepunguza, umejaribu kusave maisha yake.
Kimsingi nimefurahia sana mafunzo haya ya huduma ya kwanza kwa sababu imeboresha uwezo wangu, kwa sababu kwa nafasi ya uwakilishi wa usalama tunawajibika sana kutoa huduma ya kwanza kwa wafanyakazi, na ukizingatia kwamba nature ya shirika letu ni la kiufundi, kwa hiyo tunadili na vihatarishi vingi, kutia ndani nguzo, transformer au magari na vitu vingine. Kwa hivyo nimenufaika sana na nimejifunza mengi, na nafikiri nakwenda kuyafanyia kazi kule ambako nitakwenda. Na nashauri pia OSHA kwa jinsi walivyotufanyia sisi, basi waendelee pia kwa taasisi nyingine, lakini hata pia kwa upana zaidi kwa TANESCO, ili angalau tuwe aware zaidi na mambo haya ya huduma ya kwanza.